Nashukuru pia kwa ajili ya hakika ya baraza kunipatia nafasi ya mchana huu wa leo kwa ajili ya kusimama mbele zenu.
Olwaleero neebaza olw'akakiiko abapanga ne batuwa ne time olwaleero okuyimirira mu maaso gammwe.
Na ninashukuru pia juu ya ujio yako, tunafurahi sana sababu hakuna utumishi wenyewe, hakuna kondoo, hakuna mchungaji kama hakuna kondoo.
Akaganya n'okulokujjako neebaza Mukama nga tukwebaza naawe olw'okujjako, kubanga tewali obuweereza awatali endiga, tewali omusumba awatali ndiga.
Haleluya!
Mukama yeebazibwe.
Hivi tuna furaha sana, na ombi yetu uendelee hivi.
Olwekyo tuli basanyufu. Okusaba kwaffe genda mu maaso mu linnya lya Katonda, weeyongere, togwamu amaanyi oba menyeka mutima paka Yesu lw'anaakomawo akusange ng'oli awo w'otudde mu maaso ge mu linnya erya Yesu.
Haleluya, uendelee hivi, usikate mpaka siku Yesu atakaporudi akukute na wewe na ungali unakaa pale mahali uko unakaa. Amina. Tulikuwa hapa siku ya tano na tulianza somo nao sema juu ya habari njema pamoja na ubatizo.
Tubadde wano ku Lwokutaano oba juzi nga twogera ku mawulire malungi wamu n'okubatiza oba baptism.
Kasema tutaanza kwanza hii parti ya pili ya ubatizo na baada tutarudia ndani ya habari njema.
Ne tugamba tutandike program oba ekitundu ekyokubiri okubatiza, oluvannyuma tudde mu mawulire amalungi.
Na kikweli ubatizo na habari njema ni vitu mapasa, sababu habari njema njo inazaa ubatizo.
Amazima gali nti nno okubatiza oba baptism ne evangelism oba good news bitambulira wamu, kubanga amawulire amalungi ge gazala okubatiza, kubanga abagambye mugenda ne muyigiriza, mubayigirize, bwe bakkiriza mumale oba mubabatize.
Yesu alisema mtakapowafundisha muwahubiri habari njema, watakapoamini ndo muwabatize. Haleluya! Ni kusema kwamba habari njema ni baba yake na ubatizo.
Kitegeeza amawulire malungi ye taata w'okubatiza oba baptism.
Habari njema njo anazalaka ubatizo.
Amawulire amalungi ge gazala okubatizibwa oba okubatiza mu linnya lya Yesu.
Haleluya, amina. Na tukaongea kwamba ubatizo ni hali yenyewe inaonekana mkimwili,
Ne tugamba okubatiza embeera erabika mu mubiri,
unaingiza mwili ndani ya maji, lakini iko na efe ndani ya kiroho.
n'oyingiza mubiri mu mazzi, naye nga kirina impact mu mwoyo.
Amina. Na tukasema kwamba ubatizo inasafisha.
Haleluya. Ne tugamba okubatiza kunaaza,
Amina. Sababu kuna tofauti ya kusafisha na kutakasa, la purification et la sanctification.
kubanga waliwo enjawulo okunaaza n'okutukuza. Waliwo okunaaza n'okutukuza.
Amina.
Mukama yeebazibwe.
Hii ndiyo neno tuliyozungumzia, na tukaongea pia mambo mengi ambayo tuliyoongea, na leo tunataka tuongeze, ila kwako wewe mwenyewe ukukua, tulisema kwamba mbele mtu abatizwe ni lazima kwanza ule mtu aamini, sababu Yesu alisema atakayeamini, haleluya, na abatizwe.
Ekyo kye kigambo kye twayogeddeko, ne twogera ebintu bingi bye twayogedde. Olwaleero twagala okwongerako gwe atabaddewo. Twagambye omuntu nga tannaba kubatizibwa, oyo muntu alina okusooka okkiriza, kubanga Yesu yagamba anakkiriza abatizibwe.
Iko mbaya sana kubatiza mtu na hakuamini, na iko vibaya kubatiza mtu na ajui kile kenye aliamini, sababu imani yetu ni ndani ya Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu wa pekee aliyetumwa kunitafuta mimi na kukutafuta wewe.
Ekintu kyannaku okubatiza omuntu ng'atakkiriza, ate kibi okubatiza omuntu ng'atamanyi ekintu kye yakkiririzamu, kubanga okukkiriza kwaffe kuli mu Yesu, omwana wa Mukama, omwana omu owa Katonda eyatumwa okunoonya ggwe n'okunoonya nge.
Haleluya!
Mukama yeebazibwe.
Na kila mtu ambaye hatakiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ule hafai kubatiziwa.
Na buli omu yenna atagenda okwatula nti Yesu Kristo ye mwana wa Katonda, Bayibuli etugambye omuntu oyo tajja yingira mu ggulu, kati naffe tetusobola omubatiza oba tasaana okubatizibwa.
Haleluya! Kitu ya pili tuliongea kwamba mbele mtu abatiziwe ni kitu muhimu sana apate kuwa ameweza kufikia kutubu.
Ekyokubiri, twayogedde nga omuntu nga tannaba kubatizibwa kya mugaso nnyo asobole okufuna time n'abeera ng'amaze okwenenya oba okuripentinga, kubanga Peter yagamba, abooluganda,
Haleluya! Sababu Petro alisema, ndugu zetu, tubuni na mkabatizwe.
mwenenye mubatizibwe.
Haleluya! Mbele wabatizwe, aliwawekea shurti kwamba waanze kwanza watubu zambi zao na watengeneze.
Nga tebannaba kubatizibwa yabaterawo akakwakulizo, balina okusooka okwenenya ebibi byabwe batereeze obulamu bwabwe.
Amina. Tuko ndani ya muda wa matengenezo kila siku na kila saa, na vizuri tuko na watumishi wenyewe wanakuwa available kila siku.
Tuli mu time ey'okwenenya buli lunaku, tuli wano nga tusaba abantu obulamu bwaffe. Ekyomukisa tulina abaweereza babeerawo buli lunaku.
Kuya kutengeneza haiombe tena uanze lipa pesa na uanze upite ndani ya sijui watu gani na watu gani, hapana.
Kati gwe okwenenya si kusasula ssente oba oyite mu process okutuuka mu kifo ekyokwenenyeza, naye nga Katonda Yatuteeka wano buli lunaku tubeere nga tuli ready.
Amina. Kwa hivi tunaendelea pale. Kama uko na mahali pa kuandika, tutaandika vitabu mingi kusudi tuweze kuelewa kidogo kadiri Mungu atatupatia.
Kati gwe olina owandiika, tulina ebitabo bingi bye tugenda okuwandiika. Kati wandiika, olina okutegeera ebitono Katonda by'anatuwa bye tugenda kwogerako.
Soma ndani ya kitabu ya Yohane sura 3 na mstari wa 2 mpaka 5.
Tulinayo essuula eyokusatu otandikirawo ku 2 paka 5.
Yohane 3 kuanza 2 mpaka 5. Huyu alikuja kwa Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya alama hizi unazozifanya ila Mungu awe pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, kweli kweli ninakwambia, ila mtu azaliwe mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, namna gani mtu anaweza kuzaliwa akiwa mzee? Anaweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili na kuzaliwa? Yesu akajibu, kweli kweli ninakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ni roho. Amina.
Amina.
Amen.
Usishangae kwa sababu nilikuambia sharti mzaliwe mara ya pili. Upepo unavuma pahali unapotaka na sauti yake unaisikia, lakini hujue pahali unapotoka.
Amin. Asante mama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ono Nicodemus,
Biblia inasema alikuwa mwalimu ama daktari wa sheria, na ndani ya Wayahudi walikuwa wanamheshimu sana.
Bayibuli etugambye yali musomesa owalo oba amateeka, ate mu Bayahudi abadde w'ekitiibwa mu mbeera ey'obusomesa, abadde esomesa amateeka paaka n'oli atannaba okutegeera n'ategeera ebyetagisibwa.
Ndani ya hii hali yake ya walimu, alikuwa akifundisha sheria mpaka mwenye iko duru anasikia na anaelewa nini yenye inahitajika. Lakini Biblia inashuhudia ilifika siku moja wakati alipokuwa akiona kazi Yesu inafanya, ikampita kuelewa, ikamshinda ufahamu, akaona kwamba inamubidi aonane na ule Yesu macho kwa macho, wapate kuwa naye taa yenyeko prive, muda ya kipekee ambayo haiko ndani yake watu wengine.
Naye Bayibuli ejulira wano olunaku lwajja abadde alaba omulimu Yesu gwe yakola negimusukkako, n'aba nga taategeera, n'alaba ateekeddwa okulaba Yesu amufeesinge babeere wamu oba mu budde obuli private obutalimu abantu abalala.
Akatoka akaenda muona usiku.
N'agenda n'alaba Yesu kiro.
Haleluya, amina.
Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe.
Muda ya usiku iko muda mzuri, ndani yake muko majibu kwa wale ambao wako wanatamani kujua.
Akaseera k'ekiro, akaseera kalungi, mulimu ansa abayagala okumanya.
Haleluya. Tena muda ya usiku ni hatari kwa wale ambao wamejifanya kuwa wadhaifu.
Obudde obw'ekiro buzibu nnyo abeefudde abanafu,
Haleluya. Maana muda ya usiku Nikodemo alikamata njia aende akutanane na Yesu.
kubanga kiro ono Nicodemus yakwata ekkubo n'agenda n'asisinkana Yesu.
Maneno yake ya kwanza iko anaanza kutapa vitu Yesu iko nafanya.
Ekigambo kye ekyamusooka n'atandika okuwaana Yesu byakola.
Tumeona mambo uko nafanya, hakuna mtu ambaye anaweza kayafanya isipokuwa ule mtu ametumwa na Mungu.
Walabye ebintu byo, tewali omuntu asobola okukola ekintu kino okuggyako omuntu ng'atumiddwa Katonda oba Messiah.
Yesu akushinda iko na ngoya Nikodemo amalizie maneno yake.
Yesu teyalinda amale ebigambo bye.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Akamwambia, we Nikodemo, hata unakuya hapa na ile balojike yako, ninakwambia kweli kweli.
N'amugamba, bwe nkugamba amazima, ne bw'oba ng'ozze wano ng'ojja mu logical sense yo, nze nkugambye amazima.
Haleluya.
Haleluya.
Nakwambia nini? Kweli hapana moja, kweli ya pili.
Nkugambye si mulundi gumu.
Amina.
Very truly I tell you, omuntu bw'atazaalibwa omulundi ogwokubiri
Kama mtu hatazaliwa mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Hawezi fanya nini?
tasobola okukola ki?
Hataingia ndani ya ufalme wa nani?
Tajja yingira mu bwakabaka bwa Katonda.
Wa Mungu. Lakini siko majaribu.
Si kyangu.
Mzee sawa na wewe bakwambie uzaliwe tena.
Mukadde nga gwe bakugambye ozaalibwe omulundi ogwokubiri,
Ushaotesha hivi,
oli awo olina enviiri eriko, olina ebirevu, bakugamba ozaalibwe, kinatandika kitya?
ndevu ni mingi, banakwambia uzaliwe tena. Itaanza hii maneno ilipita kuelewa kwa Nikodemo.
Oba ebigambo bino byasukka amagezi ga Nicodemus, oli n'afuna obutategeera, kubanga ne yeebuuza ebintu
Nikodemo akachanganyikiwa, hakuelewa nini wako wanaongea naye, mpaka yeye peke akasema nono, e Bwana, hii maneno yenyewe uko nasema Mimi sielewi. Ndio kusema nini?
Otegeeza ki?
Haleluya.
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 Mukama yeebazibwe.
Kuzaliwa mara ya ngapi?
Okuzaalibwa mulundi ogwokubiri.
Yesu akamwambia, ila mtu azaliwe kwa nini ya kwanza?
Yesu n'amugamba, Okuggyako omuntu ng'azaalibwa mu ki ekisooka?
Ya kwanza ni nini? Yesu akamwambia Nikodemo, mimi nakwambia hata kama umezeeka inabidi uzaliwe mara ya pili.
Yesu n'amugamba, Nicodemus, nkugambira oba ng'okaddiye olina okuzaalibwa emirundi ogwokubiri.
Kama utafanya hivi hautaingia ndani ya ufalme ya Mungu aliye hai.
Bw'otakikola obwakabaka bwa ggulu oba bakatonda tojja yingira. Obwakabaka bwa Katonda omulamu.
Haleluya! Hii kuzaliwa haiko kuzaliwa musisteme ya mwili, lakini ni kuzaliwa musisteme ya roho.
Okuzaalibwa kuno si kuzaalibwa mu mubiri, naye kuzaalibwa mu sisitimu ey'omwoyo.
Ndio maana niko nasema ubatizo tunaingia mumai kimwili, lakini effet yake inajimanifeste ndani ya kiroho mu maisha yetu.
Ky'oba ngamba okubatizibwa oba okubatiza oyingira mu mubiri, naye ebivaamu biva nnyo birabika mu mwoyo mu bulamu bwaffe.
Na wakati Yesu ikinaongea, aliongea maneno ya kiroho.
Yesu bw'ayogera yayogera ebintu by'omwoyo.
Sasa Nikodemo alikuwa mwalimu wa maneno ya kimwili, sheria za kimwili.
Nicodemus abadde musomesa w'ebintu by'omubiri, amateeka gali gafuga omubiri.
Ndio Paulo anasema sheria zilituua, lakini Mungu kwa neema yake akatuma mwana wake Yesu Kristo ili atuokoe kwa neema.
Oba Pawulo yagamba nno amateeka gatta abantu, naye ku lw'ekisa Mukama n'atuma omwana we Yesu Kristo asobole okutulokola olw'ekisa.
Haleluya! Sasa Nikodemo,
Amateeka gafuga omubiri.
Yesu wakati alipomwambia kwamba uzaliwe, akaanza tega masikio, akamwambia condition ya kwanza mpaka uzaliwe kwa maji.
Yesu bwe yagamba Nicodemus olina okuzaalibwa, n'atega okutu, namugamba kakwakulizo akasooka olina okuzaalibwa mu mazzi.
Hii kuzaliwa kwa maji niko naisema vile, hii maji yenye tunaingia ndani, ile maji yenye uliingiaka
Okuzaalibwa kw'amazzi njogedde amazzi gano, amazzi ge tuyingiramu, amazzi ago wayingiramu,
siye kama uliingiaka ya namna gani?
simanyi wayingira mu mazzi gali gatya, naye leka njogere mu mazzi Yesu gayagala bayingiremu.
Basi acha niongee mu maji yenyewe mimi nataka, ama yenyewe Yesu anataka watu waingie ndani. Haleluya. Ile yenyewe Yesu anataka watu waingie ndani.
Linnya lya Yesu. Yesu gyeyagala abantu bayingire, kubanga gye simanyi wayingira mu mazzi agafaanana gatya.
Juu ile yako yenyewe uliingia kama ilikuwa yae. Yesu Kristo huyu yeye mwenyewe ni maji ya uzima.
Yesu Kristo yekka ye mazzi ag'obulamu.
Na wakati kinaongea juu ya maji, alikuwa anajiongelea kwamba inabidi watu wazaliwe waingie ndani yake, waingie ndani ya tumbo lake na wapate kuzaliwa mara ya pili, kwa maana wakitoka ndani yake watakuwa viumbe vipya.
Kati bw'ayogera olw'amazzi abadde yeeyogererako abantu balina okuzaalibwa bayingire mu ye, bayingire mu Yesu munda mu ye. Ozaalibwa mulundi ogwokubiri, kubanga bw'ova mu Yesu bajja kubeera ebitonde ebiggya.
Ndio Paulo anasema kama mtu akiwa ndani ya Kristo, oh haleluya, yeye ni nini?
Oba Pawulo yagamba omuntu bw'aba ng'ali mu Kristo, bw'osoma Abakolinso ekyokubiri 5:17, nina omuntu bw'obanga obatizibwa mu Yesu oli kitonde kiggya.
Ni kiumbe kipya. Ni kusema kama tumebatizwa ndani ya Yesu Kristo, matendo ya mwili lazima ikatike na tupate kuwa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo.
Bw'obatizibwa mu Yesu ebikolwa by'omubiri birina okugwa wansi ne tubeera ebitonde biggya mu Yesu.
Sema amina.
Gamba haleluya.
Ulibatiziwaka wapi?
Wabatizibwa wa?
Kwa jina la nani?
Ani yeyakubatiza?
Ulibatiziwaka eh?
Mu linnya lyani?
Haleluya, haleluya.
Yakubatiza atya? Linnya lya Yesu.
Leo inabidi usikie injili ya kweli na urudie kunjia inayofaa.
Olwaleero olina okuwulira amawulire amalungi ag'amazima, odde mu kkubo erisaana oba the right way.
Haleluya. Bamama be balituzala ni buchafu na buchafu, bapapa be balituzala ni buchafu na buchafu, batate na batate buchafu na buchafu.
Bamaama batuzaala obukyafu bwe tuzaalibwamu, bataata batuzaala batuzaala mu bukyafu, bajjajja, ebyekika ebiri eyo, generations.
Sasa Yesu akaona kwamba kama tukibakia hii system ya iba buchafu na buchafu na buchafu, mtu hataweza kuingia.
Yesu n'alaba bwe tusigala mu eyo system eya descendant ey'obukyafu, omuntu tajja yingira.
Inabidi Yesu Kristo akuwe mama mpya ndani ya maisha yetu, tuingie ndani yake na tupate kuzaliwa tena.
O Yesu Kristo alina okubeera gye tugenda okuzaalibwamu, tuyingire munda mu ye tusobole okuzaalibwa omulundi ogwokubiri.
Oh, haleluya! Hii system ya kuzaliwa, Paulo hiki nasema ni system ya regeneration.
Eyo sisitimu y'okuzaalibwa Pawulo yagamba ey'okugibwa obuggya. Ne bakuza obuggya oba regeneration.
Soma Timotheo, Tito, soma Tito 3:5 tu peke yake.
Ojja kusoma Titus 3 osoma 5 only.
Kama mtu na français ya Louis Segwa, tusomee na français.
Obanga olina
Tite chapitre 3, verset 5.
3 verset 5.
Il nous a sauvés, non à cause des œuvres de justice que nous aurions faites, mais selon sa miséricorde, par le baptême de la régénération et le renouvellement du Saint-Esprit.
Aha. Tena ukusikia.
Olina atawulidde?
Amina. Amina. Ametuumba upya Sio kwa ajili ya matendo, lakini kwa neema yake, kupitia ubatizo ya kutengenezwa upya, regeneration.
Bujja oba bupya, si lwa bikolwa, naye ku lw'ekisa, okuyitira mu kubatizibwa okuterezebwa oba regeneration.
Haleluya.
Tujja kusoma mu Luswayiri
Aha.
Kiswahili nasema 3 kuanza 4.
3 okutandikirawo ku 4.
Lakini wakati wema wa Mungu Mwokozi wetu na mapendo yake kwa watu yalionekana, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyafanya, lakini kwa rehema yake alituokoa kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa upya na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Oh. Oh, haleluya. Yesu Kristo. Oh. Aha. Oh. Haleluya.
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 Mukama yeebazibwe.
Hii Swahili nayo inaigonga mzuri sana.
Oluswayiri nalwo lwogera bulungi.
Amina. Tumezaliwa upya.
Twazalibwa bupya, si lwa bikolwa, si lwa ebintu bye twakoze, si kino na kiri, naye ku lwa kubanga twanaazibwa ne tutukuzibwa ne tuggyibwako obukyafu okuyitira
Haiko juu ya matendo, haiko juu ya vitu vyenyewe tulifanya, haiko juu ya hiki na kile, lakini kwa sababu ya kuoshwa ama kutakaswa ama kusafishwa kupitia ubatizo ya regeneration. Maana yake ni kuumba upya kitu kenye kilikuwa kimeharibika, kimepoteza forme yake, kimepoteza pouvoir yake, kimepoteza autorité, kimepoteza picha yake na maumbile yake ya haki.
okutondebwa buto oba butonde. Ekintu ekibadde kyonoonese ne kiluzinga form ey'okubanza oba esooka, ne kiluzinga ekifo kye, ne kiluzinga ekifaananyi kye n'ekifaananyi eky'obutonde.
Oh, haleluya! Yesu Kristo anasema lazima kile kitu kiumbike upya.
Yesu agambye ekintu ekyo kirina okukuzibwa oba okutondebwa buto.
Ni nani aliyepoteza umbo lake?
Ani eyaluzinga obutonde bwe oba omwana w'omuntu?
Haiko mwanadamu ndani ya shamba la Edeni. Haleluya! Mwanadamu katika Mwanzo sura yake 3 na mstari wa 8 kushuka iko na shuhudia wazi ya kwamba mtu alipoteza utukufu aliyokuwa nayo ndani ya shamba la Edeni.
Edeni bw'osoma Olubereberye 3:8, eyo etugamba bulungi ndino Katonda omuntu yaluzinga kitiibwa kiri kyeyalina mu nnimiro Edeni.
Alipoipoteza akabakia uchi.
Kati oli n'asigala ng'ali bukunya oba bute bwereere.
Haleluya!
Mukama yeebazibwe.
Acha kushangaa.
Toweewunya wooli awo oba wootudde awo.
Shetani asikubebe akili.
Sitaani aleme okuggyako amagezi go, tokkiriza amaaso go.
Usikubali. Amina. Hii regeneration, nasema wakati mwanadamu alipoteza hii utukufu, Yesu akatamani arudishe ile utukufu kupitia système spirituel.
Okutondebwa buto, Bayibuli yagambye bwe yaluzinga ekitiibwa kya Mukama, Yesu n'ayagala asobole okukomyawo ekitiibwa okuyitira mu kintu eky'omwoyo, si bintu by'omubiri, kubanga eby'omubiri ebyatutwala ebbali okuva ne Eri mu nnimiro.
Haiko tena système charnel, kwa sababu ile système charnel ndio yenyewe ilitupoteza tangu Adamu ndani ya shamba la Edeni. Gloire à Dieu.
Ekitiibwa kya Mukama, ekitiibwa kimudire Katonda, kubanga Katonda yagamba mwaka guno agenda kukola ki?
Utukufu imrudie. Maana Mungu alisema ndani ya mwaka hii atafanya nini? Atafanya nini?
Mwaka guno agenda kukola ki?
Atatuumba upya.
Agenda kutonda buto oba bupya.
Lazima tuumbike upya kupitia ubatizo.
Tulina okutondebwa bupya okuyitira ne mu kubatizibwa.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya. Kupitia nini?
Kuyitira mu ki? Okubatizibwa.
Na mwingine anaweza sema mimi nishakabatiziwa.
Mulala ayinza gamba nti nabatizibwa.
Asante juu ushakabatiziwa.
Weebale kubanga wabatizibwa, naye nga bw'oba wabatizibwa mu mazima olwaleero, mwaka guno, mwezi guno, wiiki gwe tulimu, tujja kukola okubatizibwa osobole okukola omukago ne Katonda.
Lakini kama ulibatiziwa ya kweli, leo, mwaka huu, mwezi hii, wiki hii, tutafanya renouvellement d'alliance. Haleluya. Tutarudisha maagano yetu mapya. Maana tangu tulipoagana naye ndani ya bahari, tukatoka kule, mambo mengi yakatulemea na tukapungukiwa.
Enkwatagana zaffe ne Katonda, kubanga bwe twakola endagaano ne Katonda mu nyanza, twavayo nga tulina nga tuli banafu, naye olwaleero Katonda agenda tuddiza buli kimu bupya mu linnya lya Yesu.
Lakini hii mwaka tutarudisha upya agano yetu. Haleluya. Amina. Ndio ukisoma Yohana sura yake ya kwanza na mstari wake wa 12 na 13, iko inashuhudia, inasema kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini?
Kuba bw'osoma Yokaana essuula 1 12, 13, ewaayo obujulizi nino kubanga bonna abakkiriza oba abayaniriza yabawa obuyinza obw'okukola ki?
Haleluya! Si kwa sababu walizaliwa kwa mwili ama mapenzi ya damu, lakini kwa ajili ya nini?
Si lwakuba nino baazalibwa mu mubiri oba kwagala kwa mwana w'omuntu, naye ku lw'ekisa okwagala kwani?
Ya mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Kwa Katonda yekka.
Sema amina. Mungu akusaidie sana.
Katonda tuyambe.
Kama ulibatiziwa wapi sijui, ndio ulibatiziwa hai sijui, nani alikubatiza sijui, alikubatiza hai.
Oba wabatizibwa wa oba bakubatiza batya oba ani yakubatiza simanyi. Yakubatiza atya?
Acha tutoke kule. Ni kusema ubatizo ni kuzaliwa mara ya ngapi?
Ve ku ebyo kwegamba okubatiza oba okubatizibwa okuzalibwa mulundi ogw'okumeka.
Hautaweza kutembea na Kristo kama.
Huyu ya kuwa kwanza mtoto yake.
Togenda tambula ne Yesu nga tannaba kufuula omwana wa Yesu, omwana w'omuntu.
Mtoto ya mtu hata akilia, sauti ya mtoto wa mtu inakuwa distingue na masauti ya watoto wengine wote.
Ne bw'akaaba, eddoboozi ly'omwana w'omuntu ebeera yanjawulo ku baana abalala bonna. Oba omanyi oyo mwana gundi, n'oba nga ali masekati w'abaana 100, owuwo bw'abeera mu 100, abaana bwe bakaaba ogenda manya nti nno eddoboozi lya mwana wange liri mu masekati g'abantu abo.
Hata ukikia kwa watoto sana, kama wako iko ndani ya ile saa, watoto wale wakilia, utajua ile ni sauti ya mtoto wangu. Haleluya! Na wewe kama huyazaliwa na Yesu utachoka bure, juu utakuwa nalia na hata kusikia.
Oba nga tonnabazaalibwa ne Yesu, ojja kwera bwereere, kubanga ojja kaaba ate nga tagenda owuliriza.
Lakini kama ukizaliwa unaingia ndani yake na unazaliwa tena, utakapolia, oh haleluya, utakapolia kwake atakusikia na atakujibia.
Naye bw'ozaalibwa ne Yesu n'oyingira munda mu ye n'ozaalibwa buto, okaabira Mukama, okaabira Katonda, bw'oyita erinnya lye ajja kuwuliriza, ajja wuliriza ate akuddemu, kubanga obadde oba omaze okufuuka omwana we.
Kwa sababu ya nini? Umekuwa nani? Bwana, zaliwa tu mara ya pili.
Olina okuzaalibwa omulundi gwokubiri.
Acha marezorezo,
Ove ku ebyo by'ogamba ebikwakulizo obwo bwonna,
acha kujifanyiza fanyiza.
olekeraawo okwefula.
Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe.
Sasa tutabatizwa
Tunabatizibwa tutya?
Tutabatizwa wapi na tutabatizwa aye?
Wa atya?
Ni ulizo mbili.
Waliwo ebibuuzo bibiri.
Sasa tutaijibia tu kule na tutenda nayo moyo moyo.
Bayibuli yegenda okuddamu.
Tutabatizwa wapi na tutabatizwa je?
Tunabatizibwa wa? Atya?
Haleluya. Some, tutaanza na tutabatizwa wapi?
Tutandikira mu kifo kye tulina okubatizibwamu.
Mathayo Mathayo 3:13 mpaka 15.
Matayo 3:13 15.
Mathayo 3:13 mpaka 15.
Asante.
Amina. Wakati ule Yesu akatoka Galilaya hata kufika Yordani kwa Yohane abatizwe naye.
Yaha. Aha.
Lakini Yohane alitaka kumzuiza akisema, mimi ninahitaji kubatizwa nawe, nao unakuja kwangu?
Mm. Mm.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, sababu hivi imetupasa kutimiza haki yote.
Mm.
Basi akamkubali.
Oh.
Wakati Yesu alipobatizwa, mara moja alitoka katika maji, na tazama, mbingu zikamfunguliwa, akaona Roho ya Mungu akishuka kama ua akikuja juu yake.
Mm. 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 Mm.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Nikinauliza tutabatizwa wapi?
Ekibuuzo kiri tuna wawe tunabatizibwa?
Hii ni historia ya Yesu wakati ya ubatizo yake.
Mawulire ga Yesu bwe yabatizibwa.
Biblia inashuhudia kwamba siku zile, wakati ile, Yohane Mbatizaji alipokuwa akibatiza, Yesu naye alitoka kwenye alikuwa akatelemuka mpaka kwenye mto gani?
Bayibuli ewayo obujulizi olunaku olwo, mwezo nnaku oba days, oyo Yokaana Omubatiza bwe yali abatiza abantu, Yesu n'ava Galiraaya n'akkirira paka
Ndani ya mto gani?
n'agenda paka
Yesu akashuka kwa Yordani, naye akaomba kusema mambatize ndani ya nini?
Yesu n'akkirira mu Jordan n'asaba bamubatize mu ki?
Ya Yordani.
Mu mazzi.
Mimi nakumbuka mzuri ndani ya mafundisho yenyewe napita, tulichambua kidogo juu ya Yordani na tukaongea juu ya Yordani, tukasema kwamba Yordani yao peke ndio Yesu Kristo.
Ng'ajjukira bulungi mu kuyigirizwa kwe twagambye twayogedde, twayogerako katono ku lwa Jordan, ne twogera Jordan ne tugamba lino Jordan ye Yesu Kristo.
Haleluya!
Mukama yeebazibwe.
Sasa Yesu Kristo anakuya abatizwe ndani yake.
Kati Yesu Kristo n'ajja yabatizibwe munda mu ye.
Haleluya!
Haleluya.
Yesu Kristo abatizwe wapi?
Yesu n'ajja n'abatizibwa munda mu ye.
Acha tuache kwa kule, twende tu hapa, tutarudia kule siku nyingine.
Tuveeyo eyo.
Hata itakuwa mwaka tutafuatana na hii maneno mpaka iishe. Amina. Haleluya.
Haleluya.
Hii Yordani, Biblia yao peke, ukiisoma mzuri, ni mto ya kihistoria ndani ya Biblia, ni mto ya miujiza, ni mto ya maajabu, ni mto yenye ndani yake muko vitu na vitu vya kushangaza.
Jordan, Bayibuli yokka bw'osoma Bayibuli egamba amazzi ag'amawulire oba historical river. It's a historical river or the river of miracles, river of wonders. Egamba munda mu ye Ebintu ebyewuunyisa.
Na hii mto tunasema ndo Yesu Kristo wa Nazareti.
Eyo river Bayibuli egamba nno ye Yesu Kristo ow'e Nazareth.
Kama mtu hatabatizwa ndani ya Yesu, ule iko nje ya ubatizo.
Omuntu bw'atanabatizibwa mu Yesu, bw'agaana okubatizibwa mu Yesu, oli ali outside of baptism.
Haleluya, haleluya.
Kubanga wabatizibwa nga si mu mazzi, oli out of Jesus.
Ukisoma
Bw'osoma Zacharias sura ya 13 olunyiriri olusooka egamba bulungi, eraga ebintu bulungi.
Zakaria sura yake ya 13 na mstari wake wa kwanza, iko inashuhudia bien na inaionyesha bien, akasema siku zile chemchemi ya maji itatoka ndani ya ukoo ya nani?
N'agamba ennaku ezo ekidiba ky'amazzi oba ensibuko ey'amazzi egenda okuviira mu zzadde lya David.
Eske tuko hapa ama tushaenda kumanyumba?
Tuli wano oba tuliwa?
Inasema kwa siku ile chemchemi itafunguliwa kwa nyumba ya Daudi
Ensibuko y'amazzi. Naye nze naggo nsibuko y'amazzi.
Haleluya.
na kwa wenyeji wa Yerusalemu kwa dhambi wa uchafu
Aha. Kwa
Haleluya.
Haleluya.
Ensibuko ey'amazzi egenda okulukuta okuva mu nnyumba ya David oba mu kati ekiruubirirwa oba objective kukola ki?
Ile chemchemu itafunguliwa toka nyumba ama ukoo wa nani? Wa Daudi. Objectif ya ile maji ni kutakasa nini? Dhambi.
Okunaaza abantu okuva ku kibi kyabwe.
Nani kuna uwezo ya kutoa dhambi isipokuwa mwana wa Mungu?
Ani alina obuyinza okujja ku bantu ebibi byabwe okuggyako Yesu Kristo omwana wa Mukama?
Ni nani? Ni nani? Haleluya.
Yani atusaanguleko ebibi byaffe.
Yesu yeye mwenyewe ndio Yorodani ya kweli.
Yesu yekka ye Jordan ey'amazima.
Uliingia mu Yorodani gani?
Wayingira mu Jordan eri atya oba efaanana ki?
Pengine mimi kunaingia kumba swimming pool.
Abamu bayingira mu swimming pool
Swimming pool baada ya kubatizia ndani.
ne bakubatizira eyo.
Kwenye malaya na malaya na malaya bakisha choka na bumalaya yabo pale ndo wanaenda kupumzikishia mili yabo.
Bamalaaya gye basiba mu bamalaaya n'obwenzi bwabwe, awo we bagenda ne bawumulira ne bawummuza
Na wewe wanakuya na wewe.
gundi ne bagamba nti twamaze okunaaza oba okutukuza amazzi, ne bakuteekayo ne bagamba nino bakubatiza.
Tushatakasa maji ndani mguu. Amulibatizwa. Amina.
Mukama yeebazibwe.
Si pale amina inakosekana.
Amina. Kati ekendedde kubanga omaze nino bakutwalayo eyo mu kinnya gye bakutwala.
Juu unajua na wewe uliingiaka mkishimo. Yesu haiko kisima, lakini Yesu Kristo ni chemchemi ya maji yenye iko inatiririka kila siku, iko inaendelea mpaka iangukie benye biko mbali.
Yesu tali eyo bino bye bali abantu basima. Yesu si kidiba, naye ye mazzi agakulukuta buli lunaku, agenda egenda paka egwe ku bantu abali wala, bali mu bukyamu.
Haleluya! Sasa kile kikisima hakitembeake, na ndio maana naoshaka kwa mavazi moya, kiroho inabakia pale pale, maisha yako inabakia pale pale, kwa sababu uliingia ndani ya nini?
Kati ekidiba ekyo tekitambula. Kyoba lwaki nawe oli mu kifo kimu totambula, oli awo osigala wamutu, obulamu bwo ne busigala awo kubanga wayingira mu ki? Mu kidiba.
Kama mshaenda kumanyumba haina problem.
Oba temuli wano, muli mayumba gaabwe, tewali buzibu, manyumba gammwe tewali buzibu.
Lakini na wengine biko naogopa tu bana balingiaka mkile kikisima.
Abamu batya kubanga abamanyi babatizibwa mu bidiba ebyo, temumanyi ebirimu ekyo,
Amuye habari ya kisima kwanza na ndani ya Yohana 4 amuye habari ya kisima.
temumanyi Yokaana 4
Kisima yenyewe Yesu alikuwa na discuss na mwanamke Msamaria.
ekidiba bali badisikasinga naye oli mukyala Omusamaliya.
Iko tu siku moja tutaongea juu ya kisima.
Olunaku lumu tugenda kwogera ku lw'ekidiba ekyo.
Tutaonaga kisima.
Ekidiba
Acha niache kule. Tuende tu. Amina.
Mukama yeebazibwe.
Kimbia kama uliingia ndani ya kisima.
Bw'oba wayingira mu kidiba ekyo, olunaku lwaleero lulwo oyingire mu Jordan.
Leo ni siku yako uingie ndani ya Yorodani. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Uingie ndani ya nini?
Oyingire mu ki? Mu Jordan, mu mazzi agakulukuta ye Yesu.
Yesu Kristo. Wewe anakubatiza ndani ya kikisima tu. Oti nilibatiziwa, ulinawa, ulibatiziwa.
Ne bakusuulayo eyo n'ogamba nti wabatizibwa, tonnaba kubatizibwa.
Ulienda nawa.
Wagenda onaba wakunaba malaalo, naye olwaleero wulira amazima, amazima gakufuule w'eddembe.
Lakini leo usikie kweli, na kweli itakufanya nini? Huru.
Yokaana 8:32.
Haleluya. Kama ukikubali kubatiziwa, utakuwa umeingia ndani ya uhuru ya watoto wa Mungu.
Bw'okkiriza okubatizibwa ojja kuba oyingire mu ddembe, ddembe ly'abaana ba Mukama.
Lakini ukikatala, utabakia ndani ya ujinga.
Naye bw'ogaana okkira ojja kusigala ng'oli awo mu butamanya oba busirusiru.
Nafurahi na tunaonana
Nja kusanyuka nga tulabagane liisi y'abantu abawandiika amannya gaabwe.
ndani ya listi ya wenyewe biko naandikisha. Kama uliingiaka tu mkikisima, kama uliingiaka mkisima, bien-aimé, mon frère, ma sœur, rudia uingie ndani ya nani?
Oba wayingira mu kidiba, oba bakuyingiza mu kidiba, mwagalwa mu wooluganda, sister, brother, komawo oyingire mu ki? Mu Jordan.
Si asema maji mengi, juu na kile kikisima kikwake maji kidogo.
Nze sinnaba kwogera amazzi mangi kubanga ne mu kidiba temubeeramu amazzi amatono, naye ngambye amazzi agakulukuta ye Yesu oba ennyanja, kubanga Bayibuli etuwayo obujulizi Okwagala kwa Katonda waffe kusinga amazzi mangi.
Amina. Lakini mimi nasema maji ya kutelemuka ama bahari. Kwa maana Biblia inashuhudia wazi upendo wa Mungu iko kubwa kuliko hata nini. Wewe utaniambia ndani ya maji mengi haya?
Kati lwaki? Kati bw'ogamba amazzi mangi, nedda, ove ku mazzi mangi, abeere omuto amazzi agakulukuta oba ennyanja.
Hapana, acha maji mengi, ikuwe mto wenyewe unatiririka ama ikuwe bahari, sababu Yesu Kristo mie huyu ningifikaka kule Israeli siku ngapi?
Kubanga Yesu
Lakini kwa sababu ni chemuchemu, anatoka Yerusalemu anaanza kuya pole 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 mpaka nakia tuangukia na sheba Afrika wenye tuko.
yanditukawo olunaku ki ye Jerusalemu, naye kubanga ye nsibuko n'akulukuta mpolampola amazzi paka n'agwa ku ffe naffe tuli eno mu Afirika ne tufuna kisa.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa mtu anakuya tu anakuingiza ingiza ovyo ovyo.
Kati omuntu najja nakuyingiza nga bw'ayagala, nedda, tokkiriza ebintu ebyo.
Hapana, hapana, usikubali. Ubatizo haiko mwendre, iko tu sawa na bazazi.
Okubatiza oba okubatizibwa si kintu kyangu oba kya bulijjo, kiringa abazadde weotukaba leero, ndi mulogo, nalya bulogo ku mama wange, nalira bulogo ku jjajja, kusenga taata yamba obulogo, kubanga ki muzadde oba
Sawa kwa kitu kunalia leo, oh, ni buchawi, nilikulaka kwa mama yangu, oh, nilikulaka kutate yangu, nilikulaka kushangazi ama kupapa, kwa sababu iko nani? Lutumbo tumbo ya nyumba ya baba yako ama ya mama yako. Haleluya.
oli awo ozadde.
Sasa na ubatizo ni vile, kama unataka ingia mbingu, Yesu ashadeklare wazi, lazima uingie ndani ya nini?
Kati bw'atyo okubatizibwa kubatizibwa bw'oyagala okuyingira mu ggulu, Yesu amaze okwogera, olina okukola ki?
Ya Yordani.
Okubatizibwa mu Jordan.
Ye Musa na bana wa Israeli habakuingiaka ndani ya ahadi, kwa sababu bateme ya Moize ilikuwa bateme yenyewe ilikuwa kipande.
Musa, baana ba Isirayiri tebayingira mu bisuubizo, kubanga okubatizibwa kwa Moses kwali okubatiza manyanga kitundu.
Haleluya. Musa akabatiza watu.
Moses n'abatiza abantu, si nti ayogera naye ekigambo kya Mukama, Bayibuli ewayo obujulizi, yababatiza mu nnyanja myufu.
Mimi ndio siku nasema, lakini ni maandiko. Biblia inashuhudia kwamba aliwabatiza ndani ya bahari nyekundu. Ukisoma ndani ya Marko wa Korinto iko naishuhudia, lakini malgré ile bateme wote walikufa ndani ya jangwa kwa ajili ya mabatizo ya upotevu upotevu, maubatizo ya kipande kipande, maubatizo yenyewe haienee.
Osoma Marko Abakorinso ekisooka ewayo obujulizi, naye newankubadde bonna baafiira mu ddungu, kubanga okubatizibwa kwabwe kwali kitundu okutali okumala.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Leo inafuna batiziwa ndani ya ubatizo ya kweli Bwana.
Olwaleero olina okubatizibwa, kubatizibwa kwa nnamaddala.
Bapapa
Bataata
bapapa kwanza, bamama mnyamaza. Bapapa bakaka bamama bamama na badada, tutabatizwa wapi?
mu Yesu.
Haleluya. Musa alishindwa kuingiza watu juu ya ubatizo ya kipande.
Moses n'alemererwa okuyingiza abantu kubanga ebintu byali tebibeera.
Haleluya. Na ilimubidi apate mtu wa pili mwenye atakuya na vrai baptême, le baptême qui corrige le premier baptême.
Kati kyamugwanira afune omuntu owokubiri anagenda okujja n'okubatizibwa oyokubiri gwagenda okubatizibwa.
Haleluya. Sawa na jinsi leo tuko na ubatizo ya pili yenye inakaribia ubatizo ya kwanza.
Nga olwaleero okubatizibwa okw'omulundi ogwokubiri okuli kumpi n'okubatizibwa okusooka.
Haleluya. Ubatizo ya Musa ilikuwa incomplete, ndani yake hamkukuwa watumishi wanaofaa.
Okubatiza kwa Musa kwali nga tekumala oba nga tekuwera.
Hapakukuwa watumishi wanaofaa,
Wabaddewo abaweereza bale, temubaddemu Katonda.
hamkukuwa Mungu. Pale niko nasema unawaza niko Mroma, niko Mroma, mimi niko ndani ya realite.
Bwe njogera oyolooza ndi mu katemba, naye nga njogera mazima.
Me Joshua, haleluya, Joshua akakuya na vrai baptême, naye akawabatiza ndani ya nini?
Naye Yosuwa n'ajja n'okubatizibwa okwa nnamaddala, n'ababatiza mu ki?
Ya Jourdain.
Mu Jordan.
Haleluya, akawaingiza, lakini ndani ya Jourdain baptême ilikuwa inaenea, kwa sababu ndani ya Jourdain mulikuwa makuhani, ndani ya Jourdain mulikuwa sanduku la Bwana.
N'abayingiza mu Jordan, n'abayingiza mu Jordan. Waye Jordan okubatizibwa kubadde kumala nga kutuukiridde, kubanga mubaddemu Yesu, bakabona nga mwe bali, nga mulimu bakuhani, mubaddemu essanduuko y'endagaano ya Katonda.
Haleluya! Na wakati walipoingia tu pa oh, mama imara, bahari yote ikasimama, ikasema pameingia mtu mwingine.
Nga bayingiramu bwe batyo mu oba olwazi, ennyanja ne liyimirira negamba wayingidde omulala, omulokozi ayingidde.
Haleluya, haleluya!
Mukama yeebazibwe. Haleluya.
Uliingia wapi?
Wayingira wa?
Balikuingiza wapi?
Bakuyingiza wa? Ani yakubatiza?
Na pourquoi balikuingiza pale?
Lwaki bakuyingiza awo?
Balikukosea,
Bakuba abantu abo bakolako ekibi ne bakukolako ebintu ebitali birungi.
balikutesa, balikutesa, balikutesa. Mimi nasema
Obulamu bwo babuyingiza mu matiga oba okubonabona.
ingekuwa mie njo wewe, kama nishafika kumwenyeko naandika zamani, aniandike.
Singa nze y'oli, singa natuuse dda kwoli awandiika Anteke ku liisi.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe. Nange banteeke ku liisi, ngenda kubatizibwa.
Mukie mjiandikishe.
God mujje mwewandise.
Iko pale Joshua. Amen.
Liisi weeri wano, amazzi gabuguma kati.
Maji iko na tokota.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya. Tuko pamoja.
Tuli wamu.
Oh. Sawa. Amina.
Haleluya.
Yesu yu.
Hayi.
Bamitume nabo balipataka mchanganyiko.
Abayigirizwa bafunawo obutategeera oba obutabangufu eyo.
Wama tukirudia pale siwezi kulaumu.
Bwe tuddaawo nze sobola okwenenya oba okunyenya gwe, naye njagala okujjukiza okuyigiriza amazima.
Lakini nataka nzoni kukumbusha na kukufundisha kweli. Amina. Yesu yeye mwenyewe akaambia baba tipe ndani ya ile Marko kwenye tulisoma juzi, akasema muwabatize kwa jina la nani?
Yesu yekka n'agamba abayigirizwa be, Marko bwe twasomye eyo juzi, n'agamba babatize mu linnya lyani?
La Baba na la Mwana na la Roho nini?
Matayo. Bw'atyo Yesu bwe yagamba.
Amina.
Mukama yeebazibwe.
Lakini wakati banaenda ikala, banaikala chini ndani ya maombi ya kutubu.
Batize mu linnya lya Taata, lya Mwana n'Omwoyo Omutukuvu. Naye bwe batuula mu kusaba okw'okwenenya,
Ai Yesu Kristo. Kanisa bila ufunuo
kyaki awatali kubikkulirwa kufa.
ni kukufa. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Kanisa bila ufunuo, muko ndani ya kaburi wazi.
Church awatali kubikkulirwa oba oli awo mu ntaana.
Meaba habakuitika kukuwa ndani ya kaburi.
Abantu bano tebakkiriza okubeera mu ntaana.
Ona Yesu yeye mwenyewe metre yabo ndio anabambia mubatize kwa jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu yekka omuyigirizwa waabwe yabagamba mugende mbatize mu linnya lya Taata, la Mwana n'Omwoyo Omutukuvu.
Lakini senye baneno ikala banapiga maombi, revelation inakuya, banapata jina lenye lina rekolte hii matitre zote.
Naye bwe bagenze ne batuula ne basaba, okubikkulirwa ne kujja, ne bagamba erinnya
Alijinyenyekeza mwenyewe akakuwa mwenye kutii hata mauti, ndiyo mauti ya msalaba.
Ah, oh. Aha. Aha.
Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana na kumupa jina lililo juu ya kila jina, hata kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vya duniani na chini ya dunia, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Oh. Ya. Aha. Oh. Aha. Amen. Ni
Haleluya.
haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya. Correction ya baptême.
Kwegamba okutereeza okubatiza oba okubatizibwa.
Lazima tubatizwe kwa jina la nani?
Bantu balina obatiza mu linnya lya Yesu.
Jina ambalo ndani ya mbingu linaheshimiwa, ndani ya dunia linaheshimiwa, na mahali popote lile jina limepewa mamlaka.
Mu ggulu erinnya eriweebwa kitiibwa mu ggulu, ku nsi wano ne mu bifo byonna, erinnya eryo lirina obuyinza.
Hata ndani ya Isaya Biblia inasema ufalme wake hautakuwa na nini?
N'osoma Isaaya, Bayibuli egambye obwakabaka bwe tebulina kubeera n'ekkomo.
Sasa wewe unasema nini?
Kati gwe ogamba ki?
Na Yohana alibatizaka watu ndani ya kiubatizo kenye akieleweki,
Yokaana yabatiza abantu mu kubatiza okutategerekeka, naye abayigiriza ba Yesu ne batereeza okubatiza eyo, kubanga Yokaana yabatiza abantu basobole okuripentinga oba okubatiza okw'okwenenya, temubaddemu bulokozi.
lakini ba mitume bakakorije ile baptême kwa sababu Yohana alibatiza ubatizo ya toba, ndani yake hamkukuwa sali. Bangapi wanasikia?
Abameka abawulidde?
Tukutanane mwingine rendezvous, tutaanzia pale pale.
Tujja kusisinkana olunaku olulala we tunatandikira, we tugenda otandikira.
Mungu akubariki sana
Katonda akuwe omukisa nnyo
na kuongezee kuelewa.
ate akuwe okutegeera mu linnya lya Yesu.
Amen.